Bila shaka mfuatiliaji na mdau wa Umela Media umekumbana na baadhi ya taarifa kipindi hiki ambacho tetesi za usajili zimezidi kushika kasi Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania, kwamba huenda mchezaji Elie Mpanzu, mmoja kati ya wachezaji ambao wanategemewa kabisa na Simba Sports, kwamba huenda akatua ndani ya klabu ya Young Africans. Bila shaka hizo tetesi unaweza kawa umekumbana nazo. Sasa nami nikaona nikuletee ukweli wa mambo ulivyo mpaka hivi sasa. Kabla sijakwambia zaidi na zaidi, basi mimi nikukumbushe kwanza kubonyeza neno subscribe ili mambo yawe vizuri kabisa, na usiache pia kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia kwa wakati wewe unaendelea kufanya shughuli zako hapo na kunazipata kwenye device ya kwako. Nite Swak Saidi ndo ambaye anakuwa na nguruma kwa hivi sasa. Mmoja kati ya wachezaji ambao kwa hivi sasa wanatajwa kwamba huenda wakatua ndani ya Young Africans ni Elie Mpanzu. Hizo tetesi jamani, watu wana balaa kweli kweli, wanataka wawape mashabiki wa Simba pressure, sijui yao vipi. Lakini mwisho wa siku ni kwamba meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Simba Sports Ahmed Ally ameweka wazi kwamba mpaka hivi sasa bado Elie Mpanzu ni mali ya Simba Sports, na kama kuna timu yoyote ambayo inamhitaji, kwa maana inahitaji huduma yake, basi zipo taratibu za kufuata, na mashabiki waondoe wasiwasi kabisa kuhusiana na Elie Mpanzu kwa sababu bado yupo sana upande wa Simba Sports. Lakini yote kwa yote ni kwamba upande wa meneja wakala of course wa Elie Mpanzu, yeye pia kwa hivi sasa amekaa kimya, hakuna chochote ambacho amezungumza kuhusiana na tetesi hizo ambazo zinasambaa kwenye mitandao kwamba huenda sasa mchezaji wake akaenda Young Africans, ya jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine pia linakuwa linaongeza pressure. Na utambue wazi kwamba miaka ya hivi karibuni Young Africans wamekuwa na tabia ya kuwachukua wachezaji kutoka Simba Sports, wale ambao wanakuwa wanafanya vizuri, licha kwamba wengine unakuta labda Simba kwa muda huo haiwahitaji sana kama ilivyokuwa kwa Mkude, hali kadhalika Clatous Chota Chama, na inavyotajwa kwa Mohamed Zimbwe saizi, Mohamed Hussein kwa maana Zimbwe Junior, kwamba naye pia huenda akatua ndani ya Young Africans. Lakini kwenye hili swala la Mpanzu hili limekuwa ni pasua kichwa, kwa sababu moja kati ya wachezaji ambao wanategemewa kwa hivi sasa na kocha Fadlu Davids ni pamoja na Elie Mpanzu, kutokana na uwezo ambao ameonyesha kwenye michuano ya ndani na michuano ya kimataifa kwa msimu uliopita, na aliongeza thamani kubwa sana kwenye kikosi cha Simba Sports. Kwa hiyo kumpoteza itakuwa ni pigo kubwa sana. Lakini jambo la kutembea nalo mpaka hivi sasa ni kwamba Elie Mpanzu bado ni mali halali ya Simba Sports kwa hivi sasa. Nyingine hizo zinabaki kuwa ni tetesi tu ambazo kila mtu ana haki ya kuzitoa kwa msimu tulionao kwa hivi sasa, msimu wa usajili. Yote kwa yote, niambie, unadhani Yanga wanaweza kafanikiwa kweli kutoboa kwa Elie Mpanzu kama watamtaka? Na je, Simba wanaweza kawa tayari kumwachia Elie Mpanzu kwenda kwa wapinzani wao? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, na mimi ujumbe wako nitauona na mambo yatakwenda vizuri zaidi.